Okay, bado tupo kwenye tukio la Asma leo ambapo alikuwa na uzinduzi wa duka lake na hapa tumekutana na comedian Jolmaster. Bwana Jolmaster, mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Najisikia vizuri sana. Si jambo la ndugu yangu, kwa hiyo najisikia vizuri sana sana.
Na nini cha kumwambia Asma kwa hatua kubwa aliyoipiga siku hii ya leo?
Aendelee kuthubutu kama hivi ambavyo amethubutu, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Mabinti wengi sana wanapata nafasi ambayo ameipata, lakini hawaitumii kama ambavyo yeye amefanya. Kwa hiyo mimi nampongeza sana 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 sana. Yeah.
Kuna comment nyingi sasa hivi nimekutana nazo, watu wanasema kuna namna sasa hivi kama ma comedians wanakuja juu sana. Tunaona sasa hivi kila comedian anamiliki gari, wanafungua maduka kama hivi. Hii inaonyesha kwa namna gani game la comedian linalipa. Wewe kwa fikiri ukiambiwa uongelee sasa hivi kwa kipindi hichi comedians inalipa kwa kiasi gani?
Mungu mkubwa anasaidia. Unajua mpaka mtu anafungua hivi, maana yake unaona kabisa kuna riski inaingia, tofauti na zamani. Kwa hiyo Mungu na juhudi za comedian, hiyo ukitia juhudi, maana yake lazima Mungu alete kitu. Kwa hiyo unaona comedian anafanya vizuri, ndio maana unaona mafanikio, na ni kweli kuna riski.
Okay, sawa. Ni lini labda tutaona hata wewe Jolmaster umefanya kitu kikubwa kama alichokifanya Asma?
Mimi ofisi yangu pale, sasa mimi ofisi yangu sio ya hivi labda nauza kitu au vipi. Mimi na nimefungua media company, unaona. Kwa hiyo sasa haihusiki na masuala ya kwanza kupromote jamani, najua sio kazi ndio zitakuwa zinaonekana. Ya, karibu ofisini.
Asante.
Kwanza Jolmaster, hongera sana kwa The Guys. Sasa hivi ni moja kati ya show ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana. Mimi nataka nikuulize idea kwanza ya wewe kusema nifungue kitu ambacho watu watakuwa wanajua live comedy kama ilivyokuwa Chekatu. Idea ya kufanya The Guys ilitokea wapi?
Niliona kuna comedian wengi ambao wanafanya vizuri lakini hawawezi kufanya stand up comedy na wanatamani kuperform mbele ya watu lakini hakuna jukwaa la namna hiyo. Kwa hiyo nikaona kwamba nitengeneze jukwaa ambalo itawapa nafasi watu ambao hawawezi kufanya stand up comedy wakaperform mbele ya watu. Kwa hiyo nikaanza The Guys.
Okay, sawa. Sasa hivi umekuwa baba, ni furaha iliyoje kwa wewe kuwa baba?
Ni vizuri, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana. Ni feeling ambayo mwanzoni nilikuwa sijui, lakini pale ambapo unakuwa na mtoto wako unamuona yani kwamba hii ni damu yangu, hii jeshi yangu hii, inakufanya kwanza uongeze juhudi kwenye kupambana kwako, kwa sababu unajua kabisa kuna jeshi linasubiri.
Hivi ni kweli Wasukuma wanapenda wanawake weupe?
Ndio.
Kuna maana shemeji yetu ni mweupe.
Mama mtoto ni mweupe. Mimi napenda, haimaanishi kwamba sipendi wasichana weusi, lakini awe natural. Mimi napenda mtu ambaye kama ni mweusi awe mweusi kweli, awe ni mweusi ambaye hajajikrimu. Kama ni mweupe awe mweupe ambaye hajajikrimu. Mwewe uso wako huu uwe na mweusi ambao naupenda. Kama ni mweupe napenda mwanamke mweupe, yani awe mweupe kweli. Yeah.
Kwa hiyo tutamwona Jolmaster. Sikiza hapa. Ladies first. Tutaona lini Jolmaster akifunga ndoa?
Sawa.
Kwani mpenzi yupo?
Hamtaniona.
Na mpenzi si amemposti?
Siwezi, lakini sina ndoto ya kuoa kiukweli, sio muoa, nitakudanganya.
Acha basi hapo.
Kweli?
Wewe umekubalianaje na mama?
Tuishi.
Muishi tu.
Naweka nzia.
Na mama nyumbani ameilizia mamako.
Mimi tu siko tayari kuoa sasa hivi. Nitaoa sijui ni lini, lakini kwa sasa hivi hata kwanza nitengeneze misingi yangu mimi kama Jolmaster. Yes.
Hivi ni comedian gani ambaye unamkubali sana kwenye hawa comedians pamoja na content creator?
Wengi wote nawapenda. Wote nawapenda, wote.
Ni yupi ambaye unaona anazingua, anachekesha lakini hajui kuchekesha?
Yaani wote wanafanya vizuri.
Hamna, mimi najua yupo.
Hayupo.
Acha bana.
Hayupo.
Kwa usiku wa leo ulitarajia kumuona nani hapa ambao umefurahi kuona uwepo wake?
Mwenye duka. Ndio nimefurahi kuona uwepo wake kwa sababu ndio ametuleta hapa wote.
Ukiachana na mwenye duka.
Wote nimefurahi kuwaona. Nimefurahi kuwaona wote. Yaani comedian, uwepo wa comedian tu. Mimi napenda comedian tunaposapotiana kwenye vitu kwetu. Na yaani kwenye jambo la mwenzetu tunajitoa, tunatoka, yani noma. Kwa hiyo mimi nafurahia sana hiki kitu.
Huu umoja wa comedians unawapita sana wasanii. Wasanii wanasema mbona kama kuna namna comedian itakuja kuzidi industry ya muziki. Wewe unaona hichi kitu kama kuna namna comedian mtakuja siku moja Wanapoitwa sehemu wasanii na comedians, comedians wanachukuliwa kwa ukubwa kuliko wasanii.
Time, yani ni swala la muda, yani bado sana tutaonyesha kwamba sisi ni watu wabaya.
Au sio?
Eh, tunashukuru sana.
Nakubali.
Asante, tunakushukuru pia.
Sawa.